Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi wakati ofisi yake itakapoanza zoezi la kuwasajili wananchi katika mfumo wa bima ya afya SHA. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa ili kumshukuru DCC mstaafu eneo hilo Atanas Gitonga Mgendi, Badi amesema zoezi hilo limeratibiwa kuanza Jumatano wiki ijayo. Aidha, amedokeza kuwa ofisi yake imetenga shilingi milioni 9 zitakazotumika kusajili na kulipia familia 1650 huku kadi moja ikiwa na uwezo wa kuhudumia watu watano.
Tumetenga milioni 9, 9 million, ambayo tutaka kusajili watu wetu 1650 wa SHA, na vile vile katika 1650 nataka kusema kila kadi moja takribani itaweza kuhudumikia watu watano ambao ni baba, mama, maybe kama watoto watano. Kwa hivyo ndani ya Jomvu ile takribani watu ambao watakuwa wakiweza kuaccess matibabu takribani 18,000, ambao hiyo si kazi ndogo.
Wakati huo, Badi amewataka wananchi kuzingatia tangazo la Rais William Ruto kuhusu kujisajili katika bima hiyo, huku akiwataka kupuuza uvumi na siasa zinazoendelea kuhusu mpango huo. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kushirikiana na serikali kuu katika kutekeleza miradi yake kwa minajili ya kumnufaisha mwananchi.
Binafsi nataka kuchukua fursa hii kusema kuwa watu wasidanganywe, wasipigwe na propaganda. Ile amri ambayo rais ameweza kututangazia na kutuambia watu waweze kujiandikisha kwa SHA, watu waweze kujiandikisha kwa SHA. Nimemweleza chairman wangu kuanzia Wednesday mipangilio itaanza ya ku roll out this program kwa sababu pesa tuko nayo hivi sasa. Pia tumefanya mipangilio na Mikindani Medical kuona kuwa hata wengine ambao tumeweza kucapture, lakini ikiwa hawajaweza kuwa activate, tutaona tuzungumze na Dr. Robin, wao wataweza kuaccess matibabu fulani. Tutashirikiana na serikali tuweze kufanya kazi pamoja na serikali, kwa sababu wakati wowote ule mvutano haujengi, na kila siku nina msemo nikisema kuwa Jomvu, uongozi wetu tutaongoza through consultation, not through confrontation. Hatutaki maneno ya kugongana, tutashikana pamoja na serikali, tufanye kazi pamoja tusonge mbele. Ndio maana leo hapa tuko hapa, ma OCS wote wako hapa, ma DCC mpaka Likoni wametoka hapa kuja kumsindikiza mwenzao ambaye yuko hapa leo. Ingelikuwa hatufanyi kazi pamoja vizuri na DCC wangu leo hakungekuwa hapa. Leo ingelikuwa fanya shughuli yake na sisi tungekuja kufanya shughuli yetu.
Kwa upande wake, naibu kamishna mstaafu Atanas Gitonga Mgendi, ambaye amehudumu katika nyadhifa mbalimbali katika serikali kwa zaidi ya miaka 34, amemshukuru mbunge wa Jomvu Badi Twalib kwa ushirikiano wake wa karibu na viongozi mbalimbali. Wakati huo amemshauri atakayechukua wadhifa wa naibu kamishna eneo hilo kuendeleza ushirikiano na viongozi na wananchi ili kutoa huduma bora kwa wakazi.
Ndugu yangu, nimeserve sehemu mingi sana nchi hii. Kwa sasa nikiwaelezea huku kuja hapa Jomvu, hii ilikuwa ni transfer yangu ya 29 tangu nilipoanza kazi. Kwa hivyo nimetembea katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mimi nimewahi kutembea, kufanya kazi na jamii katika mahali tofauti tofauti, na nimejifundisha mengi. Nimeweza kupata kutosha na kushirikiana na watu makabila mbalimbali. Ni kumwomba aweze kufanya kazi na viongozi, aweze kufanya kazi na wakaaji, tushirikiane vizuri na mheshimiwa. Mheshimiwa tumeshirikiana naye vizuri katika kuendesha mambo ya hapa, na wakaaji wa Jomvu ni watu ambao ni wakarimu na wanapenda watu.
Ali Vincent, Benvin TV.